Mimi kwa jina naitwa Elizabeth Biton Kalupale, ni mwenyekiti wa kikundi hiki cha Malkia Mbangala. Kikundi hiki kina wanachama 15 ambao ni wanawake na kimeanzishwa mwaka jana ambayo ni 2019. Kikundi hiki tupo katika ufugaji wa nyuki Mbangala. Matarajio ya hiki kikundi, tunatarajia kufuga nyuki na tuna mizinga 70. Matarajio yetu tukiendapo kama tutafanikisha hili zoezi, matarajio yetu ni tunasaidiana wenyewe kwa wenyewe, endapo wengine kusomesha watoto mashuleni, wengine kufanya shughuli ndogo ndogo na kuendesha mradi huu. Lengo la huu mradi, tuna mizinga 70 na tunatarajia kwa mwaka, kwa msimu mmoja tunapata dumu 70 za lita 20. Kwa mwaka mzima tunapata dumu 70. Tukishauza tuna matarajio ya kupata milioni 14. Na tukishapata milioni 14 tuna zoezi la kuongeza mizinga katika huu mradi. Tuna mizinga 70, tuna matarajio ya kuongeza tena mizinga 70. Tumekopeshwa milioni 10, ambapo ndani ya hiyo milioni 10 ndio mizinga hii mnayoiona na hili jengo, na vile vile hili jengo bado halijaisha, bado tunaendelea kulikarabati. Na vile vile sisi tunatoa michango, tunachangishana wenyewe kwa wenyewe wana kikundi. Kuna sehemu ambazo zinakuwa hazijakamilika, tunachangishana. Kama hivi kuja kutembelea mradi, tunachangishana hela, tunakuja kutembelea mradi. Na vile vile hapa pana mtu ambaye tumemweka kama ni mlinzi wa huu mradi, ambaye ndiye msimamizi wetu. Ina maana tunachangishana hela, tunakuja tunamletea kama kuna vitu vidogo vidogo. Tunatoa shukrani kubwa kwa dhati kwa serikali yetu ya ambayo ya rais wetu John Pombe Magufuli. Tunamshukuru sana kwa kutuwezesha wamama, na vile vile tunaomba haendelee kutuwezesha.
Jina naitwa Steven Kanani, ni kaimu afisa nyuki wa wilaya ya Songwe. Hapa tulipo tupo katika kijiji cha Mbangala, eneo linaitwa Njira. Ni eneo ambalo limetengwa maalum na kijiji cha Mbangala kwa ajili ya mradi wa ufugaji nyuki. Katika wilaya ya Songwe, misitu iliyopo ni misitu ya asili ya miombo, ambapo ndo ni asali ambayo inakubalika kwa viwango na ni asali nzuri. Kwa hiyo tuna ufugaji wa nyuki wakubwa au nyuki wanaouma, ambapo ndo haya maeneo mnaona tunafuga, lakini pia kuna vijiji vingine pia kuna maeneo yanafaa kwa ajili ya ufugaji wa nyuki wadogo au nyuki wasiouma. Na katika mradi huu eneo hili tumelitenga kama halmashauri kwa ajili ya mradi wa ufugaji nyuki, na tumewezesha kijiji kutenga eneo hili ambalo litatumika kwa ajili ya wafugaji na wawekezaji mbalimbali. Tayari tumeshapima hili eneo, tumepata eka 150 ambazo zitatumika kama shamba darasa la halmashauri, na tayari hivi vikundi vilivyoko hapa tuna vikundi takriban vinne. Kikundi kimojawapo ni cha Malkia ambao wamepata uwezeshaji wa halmashauri kupitia mkopo wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu shilingi milioni 10.
Shilingi ngapi?
Lakini tuna kikundi kingine kinaitwa Vijana Fursa Group. Hicho kikundi kinafanya shughuli za uchakataji na ufungashaji wa asali, kipo pale Mkwajuni, lakini pia kinafuga nyuki katika eneo hili, na halmashauri tumekiwezesha kiasi cha shilingi milioni 15. Lengo ni kwa ajili ya kuwasaidia wafugaji wanaofuga ili waweze kupata soko la uhakika, ili wao wanunue kwao na sisi kama serikali tuendelee kuwasaidia katika kuwezesha wafugaji wetu na kuwa na soko la uhakika. Lakini pia tuna kikundi kingine kinaitwa Mazingira, kiko hapa, kina mizinga 20 ya kisasa. Ni kikundi ambacho kina mchanganyiko, wapo watumishi na watu wa kawaida. Wameona fursa kubwa iliyopo kwenye sekta ya ufugaji nyuki, wameanza kufuga kisasa. Tuna kikundi cha nne kinaitwa Kinyunjimba. Hicho ni kikundi cha asili yake ilikuwa ni kikundi cha wavuvi, lakini wakaiona fursa pia ya kufuga nyuki. Kwa hiyo wameanza kufuga na tayari wamepata pia uwezeshwaji kutoka kwenye kampuni ya madini ya Shanta mizinga 150, nao wanafuga katika eneo hili. Na tayari Shanta wameshakubali na wameingia mkataba na vikundi hivi kwa kuhakikishia kwamba asali yote watakayovuna katika eneo hili watainunua wao. Na tayari vikundi ambavyo vimeanza kuzalisha wanauza asali katika kampuni ya Shanta.
Kwa hiyo pia tuliona ni fursa kwa kikundi cha kina mama kuanza mradi huu kwa sababu tayari soko la asali lipo, ukiacha hiyo kampuni ya Shanta, lakini uhitaji wa asali bado ni mkubwa ukilinganisha na uzalishaji katika eneo hili. Halmashauri tunatambua kwamba kuna hiyo changamoto ya wadudu waharibifu ikiwemo sisimizi, lakini kuna changamoto za kuingiliwa katika maeneo ya wafugaji. Sisi tumejipanga kwa kuanza kwamba tunaenda kwenye ufugaji ambao ni wa kisasa, ambapo sasa tunatundika kwenye mizinga katika misitu au katika miti, lakini baadaye tunajenga banda ambalo ndio linalotumika kwa ajili ya kufugia, ambapo mizinga mingi inaweza ikatundikwa sehemu moja na ukaweza kudhibiti sasa wadudu kuingia katika hiyo mizinga. Na ndio ufugaji ambao ni rafiki pia kwa rika la aina yoyote, awe ni mama awe ni kijana, anaweza kufanya mradi huo, tofauti na zamani tulivyozoea kwamba mradi wa nyuki ulikuwa ukifanywa na watu wazima au wanaume. Hiyo ya uzalishaji katika halmashauri ya Songwe, kulingana na hifadhi za misitu iliyopo, tunao uwezo wa kuzalisha mpaka tani 100 kwa mwaka. Lakini kwa sasa uzalishaji bado ni mdogo, ambapo kwa takriban kwa mwaka mmoja tunazalisha tani 30 mpaka 40. Na kama halmashauri tumejipanga kuendelea kualika watu mbalimbali kuwekeza kwenye sekta hii, na ndio maana umeona tunaendelea kuwezesha vikundi sasa ili viweze kufuga kisasa na kuachana na ufugaji wa kizamani ule ambao ulikuwa unatumia magome ya miti ambao inachangia kwenye uharibifu wa misitu.
Labda umezungumzia swala la ufugaji wa kisasa, lakini ukiangalia kwa maelezo uliyoyatoa hapa ni wazi kwamba umeendelea kuzungumza ufugaji wa ule ule wa mazoea. Hebu tueleze kama halmashauri, tunaambiwa kwenye ufugaji wa nyuki kuna mazao takriban 6 yanayopatikana kutokana na ufugaji wa nyuki. Nyie kama halmashauri mmejipangaje kutoa elimu kwa wafugaji wa nyuki ili kuhakikisha wanafikia hayo mazao na kupata masoko makubwa zaidi kama inavyotajwa katika masoko yenyewe ya ufugaji wa nyuki?
Asante. Kama halmashauri tunatambua kwamba kuna mazao mengi ambayo wafugaji wetu bado hawayavuni, aidha kulingana na kutokuwa na teknolojia ya kuweza kuyavuna au kutokana na mazoea, kutojua au kutotambua kwamba kuna soko la hayo mazao. Kwa sasa tunapata mazao tunayovuna ni mazao mawili ambayo ni asali na nta, lakini kuna fursa kubwa kama tutaweza kuboresha teknolojia yetu na kuwekeza vizuri kwenye mradi huu, tunaweza kuvuna maziwa ya nyuki ambayo yana soko kubwa, tunaweza kuvuna sumu ya nyuki, tunaweza kuvuna propolis ambayo inatengeneza sana madawa na baadhi ya na gundi kutoka kwenye hiyo mazao. Lakini uwekezaji katika sekta hii unahitaji gharama, na tayari kama halmashauri tumekubali kuingia hiyo gharama na tumetenga pesa ambazo zitatumika kuendesha hiyo miradi, na tutatumia pia fursa ya kutangaza kwa wadau wengine ambao wako tayari kuja kuwekeza katika sekta hii. Ndio maana tayari tumeanza kutenga maeneo maalum kwa ajili ya uwekezaji katika sekta ya ufugaji nyuki, ili mwekezaji anapokuja awe na uhakika wa kuwekeza na kupata kile anachokihitaji. Tunayo makampuni mbalimbali tayari tumeanza kuwasiliana nao na tayari amefika kwenye eneo hili, lakini tunaishirikisha wizara pia imefika na itatusaidia kwenye kutenga baadhi ya maeneo, na tayari tunaandika maandiko kuomba kwa wadau mbalimbali ambao wanaweza kuwekeza katika hii sekta. Na kwa kuanza mwaka huu tumepata miradi minne ambayo inawezeshwa na Mfuko wa Misitu Tanzania ambayo itagharimu milioni 118 katika mkoa wa Songwe. Tuna mradi wa kuwezesha ufugaji nyuki katika gereza la Ngwala ambao liko kijiji cha Ngwala, ambao lengo kubwa ni kuwawezesha wafungwa wanapokuwa katika eneo lile pia waweze kujifunza ujasiriamali kwa njia ya ufugaji nyuki. Lakini pia tuna mradi ambao mradi huo utakuwa na kiasi cha milioni 45. Tuna mradi mwingine huko kijiji cha Saza, nao ni wa milioni 45, utawezesha mizinga na teknolojia ya uvunaji wa mazao mengine ya nyuki. Lakini tunaalika watu mbalimbali ambao tayari wana uzoefu na wana teknolojia kuja kuwekeza Songwe, kwa sababu tayari wafugaji wapo, maeneo ya kufugia yapo na uzalishaji upo wa kutosha.
Kwa jina naitwa Franco Jailes Mwamsiani, afisa maendeleo ya jamii halmashauri ya Songwe. Lengo kuu la serikali Kuwezesha makundi ya maalum ya wanawake na vijana na walemavu ni kuweza kuondoa umaskini, kwa maana kwamba hizi hela wakopeshwe wawekeze kwenye miradi halafu ziweze kuwapa faida. Kwa hiyo sisi kama halmashauri lengo letu kubwa ni kuelimisha haya makundi ili waweze kuelewa lengo na madhumuni ya hizi pesa na kuwasimamia katika miradi yao ili iweze kuleta tija.
Severio Peter Mwaliagila, afisa mtendaji wa kijiji cha Mbangala. Katika kukabiliana na ulinzi wa eneo hili, sisi kama kijiji tayari tulishatoa elimu kwa wananchi ambao wamezunguka eneo hili, kwa sababu hili eneo tumelitenga katika mpango bora wa matumizi ya ardhi toka mwaka 2006. Kwa hiyo wananchi wengi wanafahamu kwamba eneo hili ni kwa ajili ya mradi wa ufugaji wa nyuki. Kwa hiyo kuna baadhi ya wafugaji ambao huwa wanaingia bila kupitia utaratibu wa kijiji. Kwa hiyo sisi kama kijiji waga tunakuja tunawaelimisha na wanaondoka. Kwa mfano mwezi uliopita kuna mtu alileta mashine ya kusaga mawe humu ndani kwenye eneo hili hapo. Tukawa tumekuja tumemwelekeza na akatoa ile mashine. Kwa hiyo sisi kama kijiji tuna mpango kabisa wa kuzungukia eneo hili kwa ajili ya kuhakikisha kwamba eneo linakuwa salama kwa ajili ya matumizi ya ufugaji nyuki.